Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'dama amatana wa ilayhi an-nushur. Asbahna wa asbaha al-mulku lillahi rabbil alamin. Inshallah natumia fursa hii kuzungumzia bil ikhtisar, kwa ufupi, athar aklu riba. Nitazungumzia maafa yatakayompata mtu anayekula riba. Nimeamua kuzungumzia swala hili kwa sababu hivi sasa tumefika nyakati ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizitabiri zamani ya kwamba itafika wakati wanadamu sasa watakuwa wanaishi maisha ya riba, maisha ya kuishi kuchukua mikopo ya riba. Kwa sababu ukiangalia zama za nyuma huko riba ilikuwepo, yani mikopo ya riba ilikuwepo, lakini si kama hivi sasa. Hata wewe hapo, ikiwa zamani ulikuwa hujui hata mambo ya riba wala mambo ya kuchukua mikopo hiyo, lakini leo kadiri vile muda unavyozidi kujongea, unajikuta unakaribia, kama sio kuchukua, unakaribia kuweza kuchukua. Leo mchakato mkubwa ni riba, na mimi sitaki kuzungumzia hapa mada ya riba. Mada ya riba ni pana, na pia nadhani tushawahi kuzungumzia riba, mikopo ya ziada, mikopo inayoleta faida kwa mkopeshaji. Inakuwa yule mkopeshaji amekaa tu, hakuna jasho lolote analolitoa, hatimaye ile pesa inamzalia. Mikopo inayoleta faida kwa yule mkopeshaji, fahuwa riba. Hivi karibuni nimesikia kuna Hustler Fund, si ndio? Sijui kuna ziada itakayotakiwa kuweza kuitoa baada ya wewe kuchukua mkopo, Allahu aalam. Kuna Fuliza, zote hizo ni riba. Ikiwa wewe ni Muislamu umo katika mambo ya Fuliza, angalia maafa yatakayokupata tutakayataja hapo: shida, njaa zinakupelekea wewe kuingia katika Hustler Fund, zinakupelekea wewe kuingia katika Fuliza. Sasa ikiwa wewe ni Muislamu kabisa, jua umeingia katika lindi la matatizo, umeingia katika shimo la matatizo. Siku ya Kiyama, andaa ripoti ya kumwelezea Mwenyezi Mungu ni kwa nini Wewe ulijiingiza katika swala ambalo yeye mwenyewe kalikataza. Mimi sidhani kwamba kuna mtu hapa au kuna Muislamu asiyejua ya kwamba kuchukua mikopo ya interest ni haramu. Kila mmoja anajua hilo, lakini kwa kichwa kichwa tu mtu anaamua, wacha nichukue nijenge, wacha nichukue nianzishe biashara, wacha nichukue nisomeshe watoto. Ni watoto pia taaluma zao zimejengeka kwa misingi ya interest, yani riba. Allah anaondosha baraka kwa wale watoto, wanakuwa wakorofi, hawafanikiwi, hawasikii la mwadhini wala la mteka maji msikitini. Watoto hawa wamenishinda bana. Kumbe vyanzo vya elimu yao ni mikopo ya ziada. Sasa leo maisha yako hivi, kana kwamba maisha hayaendi bila mikopo. Hapa Kenya tuko milioni ngapi? Milioni 50. Milioni 50. Kwa hivyo wananchi wa Kenya wanahitajika kuchukua mikopo kupitia kwa simu zao za rununu, ili hao watu milioni 50 au chukulia milioni 40 wamfaidishe mtu fulani au kampuni fulani. Katika muonekano watu wanaona wanasaidiwa hapo, lakini wanafinywa ili nao waingizwe katika mgogoro wa mambo ya majukumu ya riba. Ikiwa nchi inadaiwa, kwa hiyo mpaka raia pia wadaiwe. Ikiwa nchi ina mikopo huko nje inadaiwa, isiwe nchi peke yake ndio inaumia, pia raia wawemo humo wasikie maumivu ya mikopo ya riba. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi mashuhuri alisema, yati zaman, itafika zama watu yataamaluna birriba, maisha yatakuwa sasa ni riba, na yule ambaye atakayejaribu kujiweka mbali na riba hiyo, basi vumbi lake litamfikia, yani litakufikia lile vumbi la riba. Kwa hivyo riba hipo, wameingia humo Waislamu, wameingia humo wasiokuwa Waislamu. Anajitia pambani kwamba sijui maisha watu wafanya hivi, alimuona fulani anafanya hivyo naye hivyo hivyo. Haswa wengi wanaofanya kazi maserikalini. Mwalimu mmoja nilimuona alikuwa anafundisha katika shule za private hizi za kibinafsi, kisha baadaye akapata nafasi sasa ya shule zile za serikali, akawa anafurahi sana. Namuuliza kwa nini? Asema kule nitapata nafasi ya kuchukua mikopo ili kujiendeleza. Kwa hiyo nikafahamu aghalabu yao wanaokimbilia katika sekta hizo za serikalini, yani fikra yao kubwa katika kazi ya kwamba nitapata nafasi ya kuchukua mikopo, na ni kweli upata nafasi ya kuchukua mikopo.
ambapo watakuwa wanakatwa kidogo kidogo. Kwa hiyo utapata waajiriwa wengi waliomo katika maserikalini, yaani tuseme asilimia kubwa wao huchukua mikopo. Sasa waulize, hiyo mikopo wanayoichukua huwa haileti faida kwa yule mkopeshaji? Ni mambo ya riba. Mambo ya riba dini zote zimekataza. Uislamu umekataza riba, Uyahudi ulikataza riba. Mayahudi zamani walikatazwa riba. Allah asema katika Qur'an, wa aklihimu riba wa qad nuhu anhu, na ulaji wao wa riba hao Mayahudi ilhali walikatazwa. Wa aklihimu riba, na ulaji wao wa riba, wa qad nuhu anhu, ilhali walikwisha katazwa mambo ya riba. Nimefanya research, riba imetajwa ndani ya Bible mara 18. Wajua leo kumerahisishwa hasa katika Bible hizi za mitandao. Unapotaka kufanya research ya neno fulani, unaingia hapo tu, andika riba, inakuletea verses zote ambazo zimetajwa riba, riba, riba. Nikahesabu, sijui kama nimehesabu sawa, lakini imetajwa mara 18 riba humo ndani mwa Bible. Riba imetajwa mara 18. Ndani mwa Qur'ani riba imetajwa mara 7, kuonesha kumbe hili jambo la riba lina historia ndefu, lina historia ndefu, halikuanza hivi juzi. Na haswa wanaoamiliana na mambo ya riba, wanaofanya miamala ya riba ni benki. Nikaangalia hili neno benki maana yake nini benki, nikapata ni Kiitaliano, Kiitali, ni neno lenye asili ya Kiitali. Benki maana yake meza, meza. Sasa zamani ilikuwa watu sokoni kule, mtu anakuwa na meza alafu juu yake anaweka pesa, anauza zile pesa. Sasa ile meza ikawa ndio inaitwa benki, ni benki, meza ya kuwekea pesa ili kuuza zile pesa. Kwa hiyo ni swala ambalo historia yake inarudi nyuma zaidi. Ukiangalia katika Bible kuna sura katika Agano la Kale inaitwa Kumbukumbu la Taurati, sura ya 23 mstari wa 19. Kuna maagizo yanatolewa hapo, imeandikwa hivi: usimkopeshe ndugu yako kwa riba, riba ya fedha, riba ya chakula, riba ya kitu chochote kikopeshwacho kwa riba. Aya imeisha hapo. Sasa aya hii ilikuwa ni maagizo wanaelezewa wana wa Israeli. Tuliambiwa ya kwamba vitabu vya Taurati, Injili, zote hizi vilikwisha paraganyishwa. Kuna maneno humo, kuna baadhi ya maneno humo yako sahihi, yakiwa yako sawa na Qur'ani, twasema haya ndiyo yaliyosalimika. Sasa utapata hapa imeelezwa vizuri, Alafu pale chini wakaparaganyisha ya kwamba ambaye si ndugu yako huyo unaweza ukamtoza riba. Sasa haya ni katika yale yaliyoparaganyishwa. Iweje ndugu yako usimtoze riba? Riba ya fedha, riba ya chakula, riba ya kitu chochote kikopeshwacho kwa riba, lakini mgeni mtoze riba. Sasa ndivyo walivyokuwa wakiparaganyisha wanapotaka kujihalalishia jambo, wanasema kikwetu sisi ni haramu, lakini kumfanyia mwenzako ni halali. Hata wana kitabu Mayahudi kinaitwa Talmud, ambao wanaamini ndio tafsiri ya Taurati, wasema kila asiyekuwa Mwisraeli ni mtumwa wa Uisraeli, na kwamba waweza ukamfanya lolote anachomiliki asiyekuwa Mwisraeli, hicho anachomiliki ni milki yako wewe Mwisraeli. Kwa hivyo una haki kuiba, kuchukua, kugubu, kwa sababu ni milki yako, ni mtumwa wako, na kila anachomiliki mtumwa ni chako. Sasa utaona katika Kumbukumbu la Taurati sura ya 23 mstari wa 19, usimkopeshe ndugu yako kwa riba, riba ya fedha, riba ya chakula, riba ya kitu chochote kikopeshwacho kwa riba usikopeshe. Haya, ukiangalia kuna kitabu, kuna sura inaitwa Nehemia. Nehemia sura ya 5 mstari wa 10 imeandikwa hivi: na mimi pia na ndugu zangu na watumishi wangu tunawakopesha fedha na ngano ili kupata faida. Tafadhalini, angalia neno hili, tafadhalini, tafadhalini, jambo hili la riba tuliacheni. Tafadhalini na tuliache jambo hili la riba. Tafadhalini na tuliache jambo hili la riba. Na zipo nyingi tu. Sasa utaona wanaotafsiri maneno haya, kwa sababu ukisoma utapata kuona katika dini ya Kikristo dini ni marufuku, lakini wamekuja wametafsiri ndivyo sivyo ili kuhalalisha, kusema hii ilikuwa ni hivi, ni Waisraeli ndio wanaambiwa hivyo, wewe si Mwisraeli, kwa hivyo wewe chukua riba. Lakini kihakika, fuatilia historia ya vitabu hivyo, ni kwamba huu mchezo wa biashara ya riba ni mchezo uliokatazwa katika vitabu vyote. Kwa hiyo wewe kama unachukua tu kwa mtazamo wako binafsi, lakini ndivyo Mungu alivyokataza. Kwa hivyo ndani ya Ukristo imekatazwa. Kwa hiyo inahitajika hao viongozi wa dini hiyo wawabainishie wafuasi wao hili jambo, ingawa itakuwa ni zito kwao, kwa sababu aghlabu ya wengi wanaofanya kazi katika serikali tumesema wanategemea hilo pakubwa, tegemea mkopo. Utapata wengi waliojenga maskini nyumba zao zimejengwa kwa vyanzo vya riba, nyumba kaimaliza riba. Ah bana, nitapataje pesa zote hizi? Nitakuwa nafanya kazi ya mshahara upi wa kujenga nyumba, kununua kiwanja? Si mpaka nikope. Kwa hivyo zamani huko watu walinunua viwanja wakijenga kwa sababu ya riba. Kwa hivyo mambo ya masala ya riba ni mapana na ni hatari. Yaani afadhali kula ugali kwa chumvi kwa kuwa umekosa kuliko kwenda katika Fuliza, sijui kwenda kwa M-Shwari, sijui ni Hasela Fund. Kitu gani kinakupeleka huko? Mbona kabla hapo ulikuwa unaishi tu? Kwani huwezi ukaishi bila na hilo? Mpaka ukajiingiza katika mambo ya riba, na leo imejaa katika masimu. Hata uhitaji sijui kwenda fomu, sijui kusaini, sijui nini, yani wanakurahisishia ili angalau na wewe uingie katika humo. Na shetani naye amefurahika kwa jambo hili, kwa sababu amewateka wengi, amewateka wengi. Walaqad adalla minkum jibillan kathiran, shetani alikwisha wapoteza kundi kubwa. Kwa sababu kwa hivyo utapata Muislamu anaswali vizuri mashallah, Ramadhani ikifika anafunga, anaomba dua zake, lakini riba yumo humo. Ya laita tungelikuwa tunajua, na nadhani twajua maafa ya riba na namna vile riba ilivyozungumziwa kwa ukali ndani ya Qur'ani. Yaani hakuna ndani ya Qur'ani jambo ambalo Allah amezungumza kwa ukali. Sikwambii shirki, sikwambii kufru, unafiki, sikwambii kama swala la riba. Wewe imagine, yani leta fikra, yani Mungu akwambie kama hutaki kuacha riba basi pigana na mimi, pigana na mimi. Huoni ni challenge ambayo inaleta hofu. Fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasuli, yeyote anayechukua riba ametangaza vita na mimi. Allah sema hivyo, umejitangazia vita na mimi. Vita hivi vitafanyikwa wapi? Kati yako na Mungu. Rudi katika tafsiri uone hapo, imeelezwa ya kwamba yule aliyekuwa amejiingiza katika mambo ya riba, siku ya Kiyama atapewa upanga apigane na Mungu. Ni kama vile babako kwambia kama nipige, inaingia hofu. Haya, wewe siku ya Kiyama unatarajia kwa swala zako, kwa ibada ulizozifanya, fulani bin fulani, labbaik, pita huku, chukua upanga, pigana nami. Pia mtume yuko hapo, pigana na mtume. Unapewa siku ya Kiyama pana mambo mazito. Kuna hao wanaitwa sujudia huu muundi. Allah anatoa muundi wake, wanaitwa watu njoo usujudu. Yauma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi, ili kuangalia waliokuwa wanaswali kihakika na wale ambao walikuwa hawaswali. Kwa hivyo wataitwa fala yastati'un, watashindwa sujudu, watashindwa. Haya, wengine wanaitwa chukua upanga upigane na mimi, fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasuli. Ikiwa mtu hataki kuacha, basi amejitangazia vita. Wajua sio lazima natangaza kule kuingia kuchukua mkopo ya kwamba nimekubali kupigana na Mungu siku ya Kiyama, wacha nichukue. Kwa hiyo chukua, fanyia miradi yako, lakini imeandikwa huko, unasubiriwa siku ya Kiyama. Alafu mmoja alikuwa aambiwa, bana, achana na hii mikopo ya riba, we si msomi, unajua kwamba ni haramu hili. Ah bana, nachukua mara ya mwisho mimi, alafu nitatubia, nitatubia kabisa, sitachukua tena. Kwa hivyo anategemea tauba. Wajua kuna swala la kufanya dhambi na huku unajua, alafu umeweka mbele Nitatubia, wacha nifanye alafu nitatubia. Hili nalo likoje hili katika dini? Mbona ikiwa hivyo basi itakuwa watu sasa ni mlango watu wafanye maasi, wafanye ubaya, kisha nitatubia. Je, Allah analisemaje? Ya'maluna su'a bijahala innama tauba, hakika msamaha ni kwa wale ya'maluna su'a bijahala. Aya hiyo katika surati Nisa ni kwa wale wanaofanya madhambi kwa kutojua au kwa bahati mbaya, alikuwa hajui, akabainishiwa kwamba ni haifai, akaomba tauba, anakubaliwa. Ya'maluna su'a bijahala. Sasa huyu anajua kabisa, lakini ametumia kinga, nitatubia. Ni kama vile ndugu zake Yusuf walikaa wakashauriana, tumuue Yusuf. Watoto wa nabii huyu, watoto wa nabii wamekaa washauriana, tumuue Yusuf, uqtulu Yusufa au itrahuhu arda, tumueni Yusuf au tukamtupilie ardhi ya mbali huko, asionekane usoni pa babake. Sasa wakaambiana, jamanini, sisi si ni watoto wa manabii, si ni dhambi hili? Kwani hili la kuua jamanini, hatuoni kwamba ni dhambi? Wakasema watakunu min ba'dihi qauman salihin, kisha baadaye tutatubia tuwe katika kundi la watu wema, tumuue alafu turudi kwa Mungu, sasa tuwe wema. Fa inna Allaha ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe, hakuna dhambi ambalo Mungu hasamehi. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Allah anasamehe madhambi yote. Kwa hivyo shetani anawapambia huko. Sasa kwa muda huu mchache nitataja kwa haraka maafa yatakayompata mwanadamu anayeamiliana, anayechukua mikopo ya riba. La kwanza, raf'ul baraka fil umri wal kasabi wal aulad wa siha. Allah anaondosha baraka katika umri wake, katika kazi zake, katika watoto wake, katika afya yake. Mtu ajiandae na hilo. Kila anayechukua mkopo ajiandae na hili ya kwamba baraka inaondoshwa sasa. Kama ilikuwa zamani uko sawa, sasa utaona matatizo yanaanza kuja. Panapokosekana baraka sehemu, matatizo huingia. Raf'ul baraka, baraka inaondoshwa. Unaposikia baraka imeondoshwa, ya kwamba utakuwa na kingi, lakini utaona kimeisha tu, mpaka kiasi ya kwamba wewe ushakula mpaka mshahara unaokuja huko, pesa zinazokuja tayari za kulipa madeni. Raf'ul baraka, kila unalolifanya hakuna baraka iliyopo katika miradi ile, hakuna baraka. Bimaana vitu vile vitapatwa na maafa. Umenunua TV, umeleta nyumbani, mara baada ya muda limeharibika, hilo hilo limeungua, fundi amelifungua mpaka imebidi liwekwe store, sijui kitu fulani, vinaharibika haribika tu, vipo vipo. Baraka inaondoshwa. Nyumba ile kunakuwa hakuna masikizano kati ya mume na mke, kati ya wazazi na watoto, purukushani nyingi tu na suu tafahum, watoto wavuta mabangi, watoto sijui wafanya hivi. Baraka imeondoshwa.
Wasiha, na afya. Wasema wacha tutakuja litaja huko. Kwa hivyo hili ni la kwanza. Kwa hiyo mtu achukue, lakini ajue lazima litampata hili, kwa sababu Allah asema yamhaqullahu riba. Yamhaq ni aya hii. Unajua kuna yamsahu na yamhaqu. Yamsahu, yamsahu anafuta. Sasa ingelikuwa yamsahu Allahu riba, Mwenyezi Mungu anafuta, anafuta baraka katika riba, anafuta. Lakini katumika yamhaqu, neno anafuta kabisa, hakuna athari kabisa inayobakia bakia. Unaweza ukafuta lakini kuonekana lakini mbona hapajifutika vizuri, pamebakia bakia. Hiyo ni masaha. Lakini yamhaqu ni kama unakwangura kabisa na kuondosha, yani hakuna hata kidogo baraka. Fala yarbu inda Allahi, Allah hatii baraka katika pesa za riba kabisa. Hata kama utaona nimepata, nimefanyia hivi na hivi, wajidanganya ndugu yangu. Mungu anaposema jambo itakuwa hivyo hivyo. Ayahsabu al-insanu bal al-insanu yafjura amama bal yuridu al-insanu liyafjura amama. Mwanadamu hutaka kujiwekea mambo ya kujitia morali mbele yake. Haya, faa, unaona sasa nimefanya hivi lakini anajidanganya. Wajidanganya. Ni kweli umejenga, ni kweli umepata, umenunua gari hilo, ni kweli umenini, lakini hebu jiangalie, uko sawa kweli? Mambo yanakwendea vizuri? Mambo yanakwendea vizuri? Kwa hivyo wanalijua hili wale ambao tayari walikwisha chukua mikopo ya riba. Je, ulipochukua bado kwa hivyo umetosheka au bado unajihisi kuchukua? Je, matatizo yameisha au bado tu ikiisha unalipa unachukua? Waulizeni waliochukua, je, wameacha kuchukua kwa hivyo wamefaidika au bado ikiisha wanachukua? La pili linalowasubiri, kathratul gharamati ala qada'i riba daini riba wa min thamma qad yuflis wa raf'u al-ashar. La pili, gharama zitamlemea, utalemewa na magharama, majukumu yatakuwa kwako mengi kiasi ya kwamba utaona zile pesa hazikutoshi, hazikutoshi, na baadaye inaweza ikapelekea hata ukafilisika. Na pia inachangia pakubwa nchi biashara, yani mambo kuwa magumu, yani biashara kipato kuwa hakitoshelezi, kwa hiyo gharama zinakuwa nyingi. Yani kadiri vile unazopata riba, Allah anakujalia magharama sasa yanakuwa mengi. Ukiangalia pesa kweli umepata, lakini ukizipangia budget hazitoshi na gharama zinakuwa nyingi kiasi ya kwamba itapelekea unaweza ukafilisika kabisa. Zipo kampuni zilikwisha filisika. Ukiangalia nyuma ya pazia, kilichofichwa nyuma ya pazia ni kwa nini zilifilisika, utapata ilikuwa ni hivyo. Kampuni zile zilikuwa zinachukua mikopo ya riba mikubwa, baadaye zikalemewa. Nilipita pita pale karibia na Muhajirini hapa ambapo pana mbao hapa karibia na JD hapa, nilikuwa kipenda kuchukua mbao bwana mmoja, lakini kastukizia hayupo hivi sasa, kuna mwingine. Kwa hiyo ukifuatilia utapata Mali yake sijui ilipigwa mnada. Almuhimu ilikuwa ni mambo ya riba. Aflasa, amefilisika. Yu milioni 6, mara akachukua milioni 6, mara baadaye amefilisika. Moja nilitembea Changamwe kule, kakutana bwana mmoja bosi bosi hivi, ana matrela mengi, akawa anambia, ustadhi, haya matrela usije ukadhani labda tunayanunua, tumeyachukua yote kwa mikopo. Naye ikawa analalamika sana ya kwamba gari moshi hili ambalo lasafirisha mizigo limewaharibia pakubwa, limewatia gharama, kwa sababu sasa treni ile ndio sasa inachukua mizigo, yale magari waliochukua kwa mikopo wakitarajia ndio itakuwa inasafirisha mizigo, sasa hii amekaa, kampuni zile zimefilisika, mali yao imepigwa mnada. Usione mtu amenunua mabasi 20, mabasi mangapi, yote uchukua kwa riba, kwa mikopo, baadaye atalipa polepole. Almuhimu, iwe ni mikopo inayofaa au isiyofaa, lakini madeni hayo sasa gharama zinakuja juu. Wewe unapochukua mkopo wa riba, jua umeita gharama nyumbani kwako. Utaona zile pesa hazitokutosha kabisa. Hakuna siku pesa za riba zikakutosha. Ndio maana utaona anachukua zimeisha, anarudi tena na anaandikisha mkopo mwingine. Kwani ule wa kwanza mbona haukutosha? Matatizo tele. Ukileta nyumbani pesa ndio hizo, mara sijui fulani mgonjwa, mara sijui hivi, mara hivi, pesa zimeisha. Deni liko hapo. Bwana mmoja alikuwa na watoto hivi, alitaka kuwasafirisha nje wakafanye kazi, na leo wale maajenti wameweka usafiri mpaka utoe pesa, kwa kila mtoto anahitajika atoe 150,000. Kwa hiyo baba yule kwa kuwa anafanya kazi katika kampuni fulani, akaona afadhali achukue mkopo sijui karibia laki ngapi, ili awape wale maajenti watoto wake karibia watatu wasafiri. Sasa ukweli akapata ule mkopo. Muda mchache kukatokezea jambo pale katika kazini ambapo ilipelekea afutwe. Ndani ya mwezi huo akafutwa kazi. Haya, anadaiwa na yeye akijiangalia hana kazi yoyote, ikabidi nyumba yake ije uuzwe, na alikuwa na nyumba, nyumba ikaja ikauzwa, sijui na nini ikauzwa. Hivi sasa anaishi nyumba ya kupangisha, nyumba ya kupanga. Sasa imeishia ile nyumba ilikuwa yangu, ile ilikuwa. Lakini ni kitu gani? Gharama. Kwa hiyo kama wewe umepata hili, yule alipatwa na hili, wewe utapatwa na lako kadiri ya ile riba uliyoichukua. Shida tele wallahi, pesa za riba maadamu Allah akakwambia hakuna baraka, hazikufikishi mahala popote. Wewe fanya kibarua chako, pata shilingi 10 3, Allah atatia baraka hapo. Wewe fanya kusikilizia tu, hasela fund sijui fuliza, sikilizia huko, usijiingize. Usije baadaye wewe uko sawa ukajiingiza huko ukajiona sasa matatizo yanaanza kuja. La tatu, takunu dunia akbaru hammuhu. Allah anajalia moyo wako unapenda dunia. Wengi waliojiingiza katika mambo ya riba, sasa mawazo yao yako katika dunia, nitajengaje, nitafanyaje, nitachukua mkopo mwingine, yani akhera hakuna hapo. Allah hutoa katika moyo wake fikra ya akhera.
Sasa hamu yake inakuwa ni dunia. Hebu jaribu kwenda kumuomba mtu yule, nilikuwa na mimi sijui hivi taka hivi, akutajia mambo tele ya kidunia. Kwa hiyo Allah anaondosha raghaba yako ya akhera, pupa yako ya akhera inakuwa haipo. Sasa unakuwa mawazo yako mengi, unalala ukiwaza ukiwazua mambo ya dunia tu. Lakini hata hivyo lengine, anna Allaha la yakbalu sadaqata, Allah hakubali sadaka ya mtu anayechukua riba. Yeye mtu ameona sasa mambo yanaenda vibaya, msegemnege anamwendea kombo, sio watoto wangu mara kwa wagonjwa, mara matatizo tele bana. Kwa hiyo anakuja kwa shekhe, shekhe bana, naona mambo yanakuwa vibaya. Juzi juzi sijui mke wangu amekuwa hivi, leo mtoto kafukuzwa shule, sijui leo, yani naona mimi mwenyewe mgonjwa, mara sijui hivi. Sasa shekhe amwambia, wajua sadaka inaondosha matatizo. Sadaka inaondosha matatizo. Kwa hiyo anaamua kutaka kutoa sadaka, ameambiwa sadaka inaondosha matatizo. Kwa hiyo maskini anatoa sadaka, lakini hajui ya kwamba Allah hakubali sadaka yake. Kwa hivyo bimaana matatizo yake yatabaki vile vile. We usione tu kwa kuwa umetoa sadaka eti Mungu ataikubali. Watoto wawili wa Adam qaraba qurbana, wote walitoa sadaka. Habil alitoa sadaka, Kabili akatoa sadaka. Wote wanatoa ili mambo yao yawe sawa. Fatuqubila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar, mmoja sadaka yake ikakubaliwa na mwingine sadaka yake haikukubaliwa. Huyu ambaye haikukubaliwa akataka kujua ni kwa nini sadaka yangu haikubaliwa, kwa nini yako imekubaliwa? Akaambiwa, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqina, minal muttaqina, Mwenyezi Mungu anatakabali sadaka za wale wacha Mungu. Wewe si mcha Mungu unatoa sadaka. Inna Allaha jamil yuhibbu aljamala, inna Allaha tayyib wala yaqbalu illa tayyiba, Allah ni mzuri na hakubali isipokuwa vizuri. Sasa ndio maana matajiri waliojitajirisha kwa riba, wao wanatoa sadaka, lakini sadaka zao hazitaondoshea matatizo yao, watazidi kuugua hivyo hivyo mpaka wafe, na ilhali wametolewa sadaka nyingi. Mchinjieni mbuzi, sijui alikeni wanafunzi wale pilau, watu watakuja wale, lakini matatizo yanabaki pale pale. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Hii ni siri nimewadokezea, sio ukiona tu umetoa sadaka basi matatizo yataondoka. Inaangaliwa wewe uliotoa sadaka ukoje, ni mtu ambaye ulikwisha tangaza vita na Mungu. Sasa leo mambo yameenda mrama, eti unarudi kwa Mungu kumtolea sadaka. Allah asema fala yarbu inda Allahi, sadaka yake siikubali, haitoleta mazaa yoyote. Fala yarbu, yarbu bimaana haitozalisha chochote, inaambulia patupu. Sasa sijui wataenda wapi hawa. Wama lahum alla yataqabbalu Allah, ni kwa nini Mwenyezi Mungu akubali mambo ya salatuhum wa sadaqatuhum illa annahum kafaru billahi, kwa sababu watu hawa walimkufuru Mungu kwa kuingia katika mlango aliwakataza msiingie hapa, wao wakaingia. Si nitafanyaje sasa mimi? Yeye akaingia, alafu leo wataka kutoa sadaka ikubaliwe. La yataqabbalu Allahu wala yarbu. Hili kwa hivyo, kama unajua wewe ni mshwari haselavan sijui nini, Alafu ataka utoe sadaka ubarikiwe, haiwezekaniki mpaka ujisafishe. Haya, hilo litafakarini. Lengine, innahu jur'a ala isyani llahi, yule anayechukua riba amekuwa jasiri, amejipiga kifua cha kumwasi Mungu. Ni ujasiri ulioje huu! Yaani usikie Allah amelizungumzia jambo kwa ukali, alafu wewe kwa ujasiri wako unaingia hapo alipokataza Mungu. Kwa hiyo ni jura, ni ujasiri wa kujipiga kifua juu ya kumwasi Mungu. Angalia, zamani wanazuoni walikuwa wasema afadhali, hii ilikuwa si hadithi, lakini wengine wakaingiza katika hadithi, lakini kufuatilia si hadithi, labda ni kauli za wanazuoni wa zamani. Wasema afadhali nenda kamwingilie mama yako, yani kalale kazini na mama ni afadhali kuliko kuchukua riba. Yani dhambi la mtu kujamiiana na mama yake na dhambi la kuchukua riba, afadhali mtu alale na mama yake, afadhali. Sasa angalia, inasemwa hivi. Wajua wengi sisi huwa hatuangalia haya madhambi yakoje, twajifanyia tu madhambi, lakini kuna madhambi afadhali. So unaona leo mtu anaogopa kwenda kuzini. Kuzini haramu bana, lakini lile la kuogopa kutoswali kwake si, yani afadhali swali na huku unazini, swali na huku unazini, unaweza ukaenda peponi kuliko huswali lakini unaogopa zina, unaogopa zina bana ni haramu, huwezi. Sasa la kuacha swala ni kubwa kuliko zina. Mtu mimi siwezi kunywa pombe bana, eti Muislamu siwezi kunywa pombe, lakini kutoswali ndio, yani afadhali kunywa pombe kuliko kutoswali. Hili la kuacha swala ni kubwa. Yani Muislamu anayekunywa pombe na huku anaswali, na mwingine haswali lakini hanywi pombe, yani afadhali huyu mnywa pombe na huku anaswali. Adhunubu tatafawat, ili mpate kujua kuna makosa mengine ukiyafanya ni makubwa zaidi mbele ya Allah. Sasa uangaliwa lile kosa, ikaangaliwa ulifanya wakati gani na sehemu gani umefanya. Huwa kila dhambi inaangaliwa sehemu tatu: ni kosa lipi, wakati gani, sehemu ipi, alafu ndio unaandikiwa madhambi yake. Wakati gani amezini ndani ya mchana wa Ramadhani, mchana wa Ramadhani, kwa dhambi lake itakuwa sehemu gani? Ni vichochoroni. Sehemu gani? Ndani ya msikiti. Sehemu. Kwa hiyo inaangaliwa pia sehemu, ili ile dhambi liwe kubwa. Haya, kwa hivyo ni kwamba mtu huyu anakuwa ni jasiri mbele ya Mungu kwa kumwasi, kwa kufanya riba, licha ya kwamba ameambiwa ni haramu. Lengine, la yakbalu Allahu duaa, Allah hakubali dua yake. Tutaona ndio huyo sasa msikitini, Rabbana ameinua mikono anaomba dua, kumbe zinaambulia patupu bana, wajisumbua. We ni mtu uliyetangaza vita na Mungu, alafu leo wainua mikono, ya Rabbi niondoshee matatizo, ya Rabbi nisuluhishie nyumba yangu, naona yazoroteka. Na wewe umekuwa jasiri wa kuchukua mikopo ya riba, bimaana Allah amekukasirikia, alafu leo unainua mikono. Mtume asema anna yustajabu lahu, vipi Mungu atakubali dua yake? Mtume alitoa mfano akawaambia maswahaba, mfano wa mtu huyu ni mfano wa mtu aliyekuwa anasafiri zamani, akasafiri Njiani akaishiwa na kila kitu, maji yakaisha, chakula kikaisha, ikawa ana mavumbi tele mwilini, amechoka, nywele zake ziko chakari, amelemewa. Sasa kule anakokwenda ni mbali, alikotoka ni mbali, yuho hehae. Sasa anainua mikono, ya Rabbi, ya Rabbi, nisaidie hapa nilipo. Wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa ghudhiya bil harami anna yustajabu lahu. Ilhali mtu huyu nguo alizokuwa amevaa ni za haramu, ashghath akhbar, ana mavumbi tele, nywele zake ni chafu, chakula alichokula ni cha haramu, cha riba, cha wizi, cha rushwa. Wa mashrabuhu haramun, na vinywaji alivyokuwa anakunywa ni vya haramu, iwe ni vile vilivyoharamishwa au vya halali, lakini alivipata katika njia ya haramu. Akawa na waghudhiya bil harami, na ameleleka katika mambo ya haramu. Anna yustajabu lahu, mtu huyu Allah, Mungu atakubali vipi dua yake, wakati Allah ni mzuri, hakubali isipokuwa kwa vizuri. Ndio maana unapotaka kuomba dua kuna utaratibu, unaoga, unatawadha, unavaa smart vizuri, unakuja, kwa sababu Allah ni mzuri na anakubali, anataka vizuri. Sasa mtu huyu dua yake imezuiliwa kwa sababu nywele zake ni chafu, mwenyewe ana mavumbi tele, nguo alizovaa za haramu, chakula alichotumia cha haramu, kinywaji cha haramu, ameleleka katika mazingira ya haramu. Sasa vipi Mungu atakubali hivyo dua yake? Kwa hivyo wewe chukua riba, vuta mshwari, sijui nini, chukua. Ipo siku utainua mikono kwa Mungu na Allah hato isikiza ile dua. Ma lana nad'u fala yustajabu lana. Kwa nini tunaomba dua hazikubaliki wakati Allah asema ud'uni astajibu lakum, niombeni mimi nitawaitikia dua yenu. Ujibu da'wata da'i, ninakubali, ninaitikia dua ya mwenye kuniomba. Haya, mbona waomba haitikiwi? Mbona waomba? Ni kwa nini? Sasa hebu jaribu mtu ujiangalie, ni kwa nini Allah asema ukiomba atakubali, na leo unaomba unaona mbona haikubali, mbona naona hali inakuwa hivyo hivyo. Sasa inabidi sasa amezongwa na maradhi, nitieni mashekhe, nitieni msomee dua. Kwa hiyo anazungukwa pale hospitalini, amekuwa mgonjwa, azungukwa, dua zenu bana, jamani, dua zenu ni sawa, dua zenu, lakini je, mambo ya riba ulikuwa haumo? Kama haumo sawa, lakini kama ulikuwa ni mambo ya kuvutavuta hizo, hiyo sahau ndugu yangu, utaombewa hata na mashekhe wakubwa wakubwa, dua haiendi. Nadhani limefahamika hilo. Hilo ni mojawapo ambalo litampata kila aliyeingia katika mlango huu aliokataza Mungu. Qaswatu qalbihi, qaswatu qalbihi, Allah anajalia moyo wake unakuwa mgumu mgumu katika mambo mengi, yani fil infaq, katika utoaji. Aghlabu yao wengi ambao wanachukua mikopo ni wagumu sana kutoa, yani moyo wake unakuwa mgumu mgumu hivi, hata kama atatoa lakini anatoa na huku anahisi uzito fulani. Kwa ni nadra sana, kwanza pesa zenyewe hazimtoshi. Sasa simbusa ndio atazitoa hizo, moyo unakuwa mgumu. Kwa hivyo ukienda kwake, bana, kidogo nilikuwa naomba hivi, naye anakutolea ukurasa wa matatizo yake. Unajua bana, hivi na hivi na hivi bana, na mimi hivi na hivi na hivi.
Yani moyo wake hauwi laini katika swala la kutoa, kwa sababu hata akitoa sadaka hii haikubaliwi. Sasa ndio Allah ajalia moyo wake unakuwa mgumu. Fawailun lilqasiya, ole wao ambao nyoyo zao ni ngumu. Moyo unakuwa mgumu katika swala la utoaji. Lengine, hurmanu saada warahatu nafsiya wa qillatu naum. Allah anamnyima, angalia hapo, Allah anamnyima furaha ya maisha. Allah anamnyima furaha ya maisha, wa hata qillatu naum, na pia anaweza akawa na usingizi mchache, wengine ukosa kabisa. Kama na mwenzako usiku wapita hivi na uona silali sipati, na kama atapata usingizi basi masaa matatu manne, akilala saa 8 usingizi ushaisha. Muulize, kwani kuna hajui. Kwa hiyo utafuta visomo asomewe, afanyiwa nini? Mwenzeni bwana, mimi silali. Ukiangalia ni katika wale waliokuwa wakichukua riba. Ndugu yangu, utakosa usingizi, na kama sikukosa kabisa, basi utakuwa unalala usingizi mchache. Na pia Allah ataondosha furaha ya maisha, hutopata raha ya maisha. Utahisi kuna kitu, utahisi kuna kitu umekikosa, hata kama utakuwa na pesa nyingi na nini, lakini utahisi bado. Shekhe mmoja asema nilitembea kule London. Shekhe mmoja wa Kisomali katika channel moja alikuwa aeleza, Sheikh Abdurashid Al-Qari, akawa anasimulia alikuwa ameenda London kule, moja hapo katika hospitali. Sasa ni Msomali, alikuwa na Wasomali wenzake wamevaa kanzu nini, walikuwa wanaenda kumuona daktari mkubwa. Sasa asema tulipofika pale tukampata yule daktari anshika tama, sijui ni kushika tama hivi shavu, kama ni mwingi wa mawazo hivi. Alipotuona kidogo akashtuka. Sasa kabla ya sisi kumwelezea matatizo yetu, alipotuona hivi, yani unajua watu wa dini kidogo wana heba fulani, akawaambia, akawa na samahani kidogo, nilikuwa naomba mnisaidie. Akawa naelezea kwamba sina raha yoyote, na sio eti nina pesa nyingi, yani ana kila kitu, lakini anasema naomba mnisaidie namna ya kupata raha ya maisha. Nimezunguka hata kwenda katika mbuga za wanyama, sijui nimekula mpaka pombe angalau kuondosha haya, angalau nikutafuta raha fulani, lakini nimeikosa. Naomba mnisaidie, mimi najiona nina matatizo hata kuliko haya maradhi mnayatafuta ku daktari mkubwa huyu. Unajua watu huona mimi nikipata pesa basi matatizo yameisha. Uongo. Pesa haziondoshi matatizo, bali yanachangia matatizo, yanachangia ongezeko la matatizo. Waulize wale waliokuwa wataka pesa wakapata, je, matatizo yameisha? Kwa hiyo ukienda kwake utapata hayupo, yuko kazini, hayupo. Na mtu ana pesa nyingi kiasi ya kwamba hata asipofanya kazi atazila mpaka afya, mpaka wajukuu watakula, lakini yuko kazini hajatosheka. Kwa hivyo pesa haziondoshi matatizo, bali huchangia ongezeko la matatizo. Wakamwambia huyu shekhe ni shekhe maarufu, akamwambia Allah amejalia mwanadamu ana khamsatu hawasi, ana hawasi vihisia vitano: macho, Kazi yake ni kuona. Pua kazi yake ni kunusa. Mdomo, ulimi kazi yake ni kutesti, ni chungu, ni kali, hakina ladha. Masikio kazi yake ni kusikia. Ngozi kazi yake ni kuhisi. Hizi ndio hisia tano za mwanadamu. Wasilolifahamu wanadamu, kufurahisha macho ni kutazama. Kufurahisha macho ni kutazama kitu, vitu vizuri nini, hii unafurahisha macho. Ufurahishi ulimi. Ulimi hauna, naomba mfahamu vizuri hapo, ulimi haufurahiki hapo. Wewe unapoenda mbugani kuangalia wanyama au umekaa unaangalia mpira, wewe unafurahisha macho. Sikio halina nafasi hapo. Unaposikiza miziki, nyimbo, hapo unafurahisha masikio, sio unafurahisha macho. Macho hapo hayana nafasi. Unapokula chakula cha kitamu, biriani, pilau, chakula cha, unafurahisha ulimi. Macho hayana nafasi, masikio hayana nafasi. Akasema sasa si wanadamu na sasa na moyo nao, moyo unapokosa, tunalisha macho yetu kwa kutazama, tunalisha masikio yetu kwa kusikia, tunalisha pua letu kwa kunusa. Wewe unaponusa harufu nzuri, furaha kwa pua, lakini macho hayaburudiki huku, unaburudisha pua. Sasa moyo unapokuwa umekosa, na moyo nao unafurahishwa kwa kitu gani? Moyo unapokosa kiburudishacho, ndiyo hali ya mawazo yanakuja. Sasa mtu anakosea pindi anapoenda kutembelea mbuga za wanyama, hapo unaenda kufurahisha macho, sio kufurahisha moyo. Sijui anaenda kula vyakula vizuri hotelini, kujivinjari, unafurahisha ulimi, bado matatizo yatakuwepo. Anaweka miziki, anasikiza akicheza, unafurahisha masikio, bado moyo bado. Kwa hiyo utazunguka unwe hata pombe, unafurahisha vitu vingine, lakini moyo utabaki vile vile. Kwa hivyo akamwambia, wewe unahitajika ufurahishe moyo, hayo matatizo yataondoka. Sasa chakula cha moyo ni kipi? Chakula cha kufurahisha moyo, angalau moyo ufurahi. Sababu moyo ukifurahi ndio akbaru saada, ndiyo maisha ya raha hayo, moyo ukifurahi. Kwa hivyo akamwambia ndani ya Qur'ani Allah asema, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, jueni ya kwamba ili moyo utulie unahitajika ujazwe ndani yake kumjua Mungu. Wewe unamjua Mungu? Aa, mulhida, yeye ni pagani. Ndio maana moyo sasa haumjui Mungu, lazima utatetemeka, unahisi kuna kitu fulani umekikosa. Ndio maana ufikia mtu akajinyonga, amekosa raha, sio eti ana pesa, ana kila kitu, lakini moyo unapokosa furaha yake utaishi maisha ya dhiki. Sasa Allah anakuondoshea hilo. Yule aliyeingia katika mambo ya riba, Allah umuondoshea saada, akamnyima kabisa furaha ya moyo. Lengine, mujibu laana, mtu yule anakuwa na laana. Kila aliyechukua riba amelaaniwa, yumo katika laana. Fikiria laana, wajua maana ya laana? Yaani uko mbali na Mungu wewe, kama shetani vile, uko mbali na Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, laana Allahu akila riba wa mukilahu, Allah amemlani kila anayekula riba na anayepeana riba, wakatibahu, na yule katibu anayeandika pale, washahidei, na wale mashahidi pia wamelaaniwa. Wao hawakuchukua, lakini wamekuwa njoni mashahidi wa kushuhudia kwamba tunamkopesha huyu, pia wameingia katika laana. Sasa wewe unapokuwa umelaaniwa, je, maisha yataenda vizuri? Hili litampata kila aliyechukua riba. Lengine, suul khatima, mtu huyu anatarajiwa kupatwa na mwisho mbaya, na hii ndiyo suna ya Mungu, yani desturi yake, kawaida yake. Sio, usidhani kwamba wewe umechukua mikopo ya riba, kwa hivyo unaona hakuna lolote Mungu amekufanya, unaendelea kuishi hakuna lolote. Allah asema, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inna Allaha la yumli dhalim, hakika Allah umpatia muda kila muovu, kila dhalimu aendelee, hata idha akhadhahu lam yuflitu, kisha baadaye huko mwisho Mungu atamshika. Utashikwa na Mungu huko mbele, sio mwanzo. Allah hana desturi ya kukushika mwanzo, eti mwizi ameiba mwanzo mwanzo, huwa ni 40 huko, atakushika kule mwisho. Na Allah akikushika siku hiyo, Allah ameamua sasa hasira yake. Tulikwisha eleza hasira ya Mungu iko nyuma na huruma yake iko mbele. Sasa utakaposababisha hasira ya Mungu ikaja baadaye akakushika, inna batsha rabbika la shadid, hakika mshiko wa Mola wako mlezi ni wa nguvu. Wa umli lahum inna kaidi matin, mimi ninawapa muda, lakini nitakapowashika, inna kaidi matin, hakika mshiko wangu ni wa nguvu, ya kwamba ukishashikwa hakuna tena naomba msamaha na nini. Ni kama Firaun aliachwa, baadaye kule mwisho mwisho, fa akhadhnahu akhadha azizin muqtadir, akhadha azizin muqtadir, mshiko mwenye nguvu na mshiko mwenye uwezo. Ndio maana Allah anakuacha, chukua riba nini, ishi ishi hivyo hivyo, tunajiangalie mwisho wako utakuwaje. Je, mwisho utakuwa mzuri? Kama si maradhi yatakayokubwata, itabidi yale majumba yako sasa yagharamie, yauzwe kwa ajili ya kufidia. Na pia wanasababishia sasa watu kuchangiana, fulani gharama imekuwa juu. Matatizo haya yanaenda mpaka kwa wanafamilia sasa wakuchangie. Kwa sababu nini? Watakuchangia, baadaye unakufa, unawachia watu madeni. Mwisho mbaya huu. Kwa hiyo Muislamu usifikiri, usisubiri kupatwa na hili. Kula ugali kwa chumvi kuliko kujiingiza katika fuliza. Ni kweli utatoa, utavuta 100 urudishe mia na kitu, au upewe 95 urudishe 100. Unaona unafaidika, lakini wacha tuone finally kule. Tunaangalia akiba, mwisho itaishiaje. La mwisho la kumalizia, hawa ambao walikuwa wanachukua mikopo ya riba. Mimi nimesema hapa, sizungumzii masala ya riba, vigawanyo vya riba, riba inayofaa, riba isiyofaa, sijui hiyo ni pana. Mimi nilikuwa nazungumzia maafa ya yule anayechukua riba. Allah asema katika Qur'ani, alladhina yakuluna riba, kila aliyekuwa anakula riba. Kula sio eti ile pesa unachukua unakula, yani inakusudiwa kila aliyekuwa na miamala ya riba, ima ni sekretari pale, kazi yake kuandika riba hiyo, sijui shahidi, tia sahihi ya ushahidi, sijui nini, wote hapa. Katika Qur'ani Allah asema alladhina yakuluna riba, Kila anayechukua mkopo wa riba, Hustler Fund, M-Shwari, Fuliza, wote wanaingia katika aya hii. La yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min almas. La yaqumuna, hawatosimama siku ya Kiyama kutoka makaburini mwao wakati wanapofufuliwa siku ya Kiyama. Kila aliyekuwa amejiingiza katika mrengo wa riba hawatosimama makaburini siku ya Kiyama watakapofufuliwa. La yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min almas, atafufuliwa ilhali amepagawa kama mtu aliyepagawishwa na shetani. Mshawahi kuona mtu aliyepagawa na shetani? Mwenda wazimu aliyepagawishwa na shetani atafufuliwa ilhali amepagawa kama alivyopagawishwa mtu aliyepatwa na masi ya shetani, yani kana kwamba mwenda wazimu amepagawa. Allah ameeleza hivyo katika Qur'an. Sasa wanasubiriwa siku ya Kiyama, watakapofufuliwa, wanafufuliwa wakiwa wenda wazimu. Mtume katika hadithi yasema alioneshwa mazingira ya zamani ya siku ya Kiyama, akawaona watu wamo katika ziwa la moto, ziwa la moto, wamefunguliwa midomo yao, malaika wanawarushia mawe ya moto katika midomo, wanabugia mawe ya moto, huku wakilia ndani, wakilia kutokamana na mmiminiko wa yale mawe ya moto ndani ya midomo yao. Mtume akamuuliza Jibril, wale ni watu gani wale waliofunguliwa midomo, malaika wanawarushia mawe ya moto na wamo ndani ya ziwa la moto? Sema haulai akalatu riba, hawa ni wale waliokuwa wakila riba. Akawapata wengine wana matumbo makubwa kama mlima wa Uhud. Mtu ana tumbo kubwa limebwatika njiani, yani ana tumbo limemwagika njiani, tumbo lake kubwa, anajaribu kulivuta lile tumbo lake, anajaribu kuenuka na tumbo lake, watu wanamkanyaga kanyaga. Mtume alipouliza mtu gani huyu? Huyu ni yule alikuwa akitwambia mambo yake ni riba, kila kitu riba, riba, riba. Leo amefuliwa na tumbo kubwa limebwatika njiani. La yaqumun. La kumalizia, yunzau minhu al-iman, kila anayechukua riba imani yake imetoka, hauna imani tena. Yani wewe kweli unamwamini Mungu? Yani Allah aseme umetangaza vita na mimi kisha unachukua riba, wewe unamwamini Mungu kweli? Ndio maana Allah asema katika Qur'ani, wadharu ma baqiya mina riba in kuntum mu'minin, acheni riba ikiwa nyinyi ni waumini. Ikiwa wewe una imani, acha riba. Mafhumu mukhalafa ni vipi? Kinyume chake ni bimaana ukichukua hauna imani. Wadharu ma baqiya mina riba in kuntum mu'minin, acheni mambo ya riba ikiwa nyinyi ni waumini. Haiwezekani wewe ni mu'min na unachukua riba. Haya ndiyo baadhi niliyofanikiwa kuyakusanya ya maafa ya mtu anayechukua riba. We fanya kibarua chako, ni kuokota taka, ni kufyeka, ni nini, jitafutie riski yako ya halali. Achana na mambo ya M-Shwari, mambo ya nini, unajitafutia matatizo hayo. Wallahu a'lam wa billahi tawfiq. Naam.